JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Yeah, hii ni JPS TV Online kwa pamoja tukupasha. Yeah, mimi ndo nitaga mama au sio? Yeah. Ukiona mwingine fake DP Shakira peace la kijiji hapa kwenye pitapita zetu za kila siku everyday, kazi zetu za kila siku, tumekuja kumtembelea mwanadada. Sawa hapa kempo, Huba kama Huba. Hawa kuna mpinzani ni yeye tu fisi. Mtoto nyuma amejaliwa na mambo sio mabaya. Vipi lakini dada?
Poa.
Uko poa? Mbona kinyonge sana?
Hamna, niko poa.
Au ndo kawaida yako?
Nimepoa tu.
Nyama. Vipi mbona umeamua kuhamia kwetu Otra kuliko kule Bede?
Nimepoa tu kwa bia huku. Nimepapenda basi.
Kule ulikosa nini Bede mpaka useme hivyo?
Hamna, sijakosa chochote Bede. Sema huku tu nimepapenda na napenda sana huku. Yaani napenda kuishi huku kiufupi. Kwa sometimes kwa sababu huku panatulia, pana utulivu yani. Napapenda tu.
Au kwa sababu ya mazingira ya kufua yuko kwetu.
Hamna. Yaani huku ni panatulia, yani ni sehemu nzuri ya kuishi msanii kwa sababu unakuwa unapata idea ya kufanya vitu vikubwa. Sio kama vile nakaa kule kwenye kelele. Mnakuwa sina muda wa kukaa nikatulia, nikachora. Kama hivyo.
Vipi mtoto unamfuatisha lini?
Mtoto kumfuatisha sio leo wala kesho.
Lini?
Hamna, bado mdogo hajakuwa yule sana, mfuatishaje kwa mfano.
Okay. Okay mwanangu, hapa kwetu Kempo kuna nani, kuna maongezi ambayo yanatrend sana hapa kwetu. Na niseme skendo kwa wewe unatoka na Diki. Tuachane na nyimbo ambazo mnatoa na hivyo kama mambo kama na hayo.
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema sio kweli, hizo skendo sio za kweli. Sema watu mkifanyaga kitu kikubwa ndo comment waga zipo nyingi. Ya, ila mimi ningetaka kukanusha leo. Nikasema kwamba mimi na Diki hatoka. Diki yule pale ni brother. Na tulifanya kazi na kazi imetembea vizuri kwa hamna kitu kingine kinachoendelea kati yangu mimi na yeye. Tofauti na tufanye kazi fresh, kila mtu asambae.
Wewe unahisi ni nini ambayo mpaka watu wakaongea hivyo? Unahisi ni sababu gani ambayo inapelekea kwa hivyo?
Ni kwa sababu tuna ushirikiano na tumefanya ushirikiano mkubwa sana kwenye kazi yetu, ndio kwa maana watu wanatuona ule ukaribu, tuna promote kazi pamoja. Kwa hiyo lazima watu wachukulie hivyo, ila sio hivyo. Yaani ni vitu anaongea lakini havina ukweli wowote ule ndani yake.
Okay, baada ya kusema mambo kama na ulichukuliaje wewe?
Mi poa. Mi siwezi kuchukulia vibaya kwa sababu msanii siku zote ndo anaongelewaga. Msanii siku zote ndo anatolewaga kashfa mbaya. Kwa hiyo mi kiupande wangu unitukane, usinitukane fresh. Mi ni mtu simple sana. Waga sijali na hayo mambo yani.
Okay, sio mbaya. Vipi mwanangu, afu kwenye miezi kwa mwaka huu kuna albumu nyingi sana zimetoka, tukizingatia ya Kirui nani Diki pamoja na Gaspo na nani yule wa Marekani ndo BJ nani vile, nikumbushe mami ya kama Bijasti ya.
Marekani.
Okay. Yeah. Ngoma gani ambayo ilikuwa ni yani tuseme albumu gani ambayo ilikustua wewe kama Huba?
Mimi albumu zote nimezipenda kwa sababu amefanya vizuri na amejitahidi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mimi nawapa tu pongezi kwa kazi wanazozifanya, tuendelee kuwa na mioyo ya kujituma kwa uzaidi sana.
Kwa hiyo hakuna ngoma ambayo ilikustua kwenye hizo albumu nne zote za wasanii hao?
Hamna.
Kwa nini because unafanya zaidi yao au?
Mimi sifanyi zaidi yao, inawezekana wenyewe wanafanya zaidi yangu, lakini nimechukulia tu nyimbo ni kubwa, kazi zao ni kubwa na wamefanya vizuri, wanahitajika kupewa pongezi.
Okay. Vipi nyimbo yako ambayo umetoa na Diki kama ndo Opa, umechukuliaje nyimbo hii ngoma? Maana ilikuwa kali sana.
Mimi Opa naichukulia ni ngoma ambayo inapendwa na mashabiki wengi. Then ndo wimbo wa kwanza kwenye EP ya Diki kuwa na subscribe nyingi. Ya, kwa sasa hivi kwenye EP ya Diki ni nyimbo namba 1. Kwa mimi najivunia sana kwa sababu kazi tulivyopanga hiyo ndo ilivyotembea hivyo hivyo. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo wewe baada ya kutoa na nyimbo ndo subscribe zikaongezeka. Singekuwa wewe yani mambo yasingeenda.
Yani mimi singeka sauti pale.
Kwa hiyo umemtoa tuseme kiufupi.
Mimi sijamtoa, sema kazi tu imetembea vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama hivyo.
Okay, alafu mwanangu, Hapa kuna nani ambayo imetrend sana. Hii nyimbo ya Gospel na Kirui ambayo Maala sijui unaijua. Nyimbo fulani.
Naisikia tu ila sijaifuatilia kwa undani zaidi.
Hii unakuta na baby wane aya tunajua hii bani hii challenge.
Nishaiona challenge.
Yeah, okay. Alafu hiyo nyimbo bwana imekuwa ni fimbo kwa dada yetu hapa Kempo na nili Dogo Zuu. Ukiangalia Kifaru, ukiangalia Gatuzo ndio imekosha. Yaani ishakuwa kama vile ndio fimbo kila mtu anataka ampigie kupitia hiyo nyimbo. Kuna challenge kidogo ambayo alitoa yeye akiwa na pamoja na Nyagomeni. Hiyo sijui hiyo nani unaichukuliaje hiyo situation?
Mi kwa upande wangu naweza kusema kwamba hayo mambo kwanza hayanihusu. Alafu unajua wale pale wanafanya kitu kwa akili sana. Ukiwa msanii inabidi uwe na akili za ziada. Kwa sababu gani? Sawa, Gatuso atamtupia Dogo Zuu vijembe, nani sijui ndo Kifaru atamtupia Dogo Zuu vijembe, lakini yeye ajali, anajibezi sana na kitu anachokifanya na anajua ni nini anachokifanya. Unafikiri kwamba yeye hakujijua kwamba eti ana shape nini vile? Yeye anajua mimi nina muonekano huu, naishigi hivi, Mungu ndo alimuumba vile. Lakini yule pale ana idea kubwa, ndo kwa maana aliamua kufanya ile challenge na kuposti, kwa sababu alijua matusi atakuwa mengi. Lakini hata bila matusi, ile pale ni kiki, anaongelewa muda wote. Kwa hiyo ajali watu kutoa matusi yao. Yeye anajali muda wote aongelewe. Hey.
Okay, kwa hiyo tuseme kwamba kina Gatuzo wamekosa kazi za kufanya mpaka wanamuongelea msanii wa kike Dogo Zuu.
Hawajafanya kazi ya kufanya, maana na wenyewe sio hapo kwenye job yao. Kwa hiyo kila mtu anapambania kazi yake.
Okay, hii nyimbo ya nanili ya kwenye kuna nani ambazo zinatrend sana kwa wewe umeachana na nani Team Striker, umekamatana na nanili Diki, ni kweli?
Hamna, sio kweli. Mimi sijatoka Team Striker, sijaenda Midoshi, sijui ndo Midoshi wanavyoangalia. Mimi nipo Team Striker na siwezi kutoka Team Striker. Hata kija kutokea nimeacha mziki, nitaacha mziki tu kivyangu nitulie, siwezi kwenda kwenye timu yoyote ile. Kwa hiyo mimi ni msanii wa Team Striker, siwezi kutoka Team Striker na siwezi kuhama Team Striker. Ni kwanza ile watu walitoa akilini kwa sababu mimi ni mtoto wa Team Striker, nimetokea Team Striker mpaka watu wamenifahamu mimi ni kwa sababu ya Team Striker. Kwa hiyo sawa, ijapokuwa inatokeaga ile mtu unahama unaenda kwenye kundi nyingine, lakini mimi siwezi tena kutoka hapa.
Ila unahisi ni sababu gani ambayo inaweza kupelekea kwamba ukaachana Team Striker mpaka ukahama sehemu nyingine?
Hamna sababu yoyote ile nikasababisha mimi nihame Team Striker niende kwenye timu yoyote ile. Ina maana siwezi tu, in short siwezi kutoka Team Striker niende kwenye timu yoyote ile kwa sababu ndo timu ninayoipenda na ndo napenda kufanya kazi hapa. Kwa sababu sioni timu yoyote ile inayonifaa mimi kukaa nikafanya kazi tofauti na Team Striker.
Kwa hiyo unaipenda sana. Unaipendea nini? Tuseme waambie watu.
Anapenda tu kwa sababu ni watu ambao wananishauri vitu vingi, afu ni watu ambao wana hekima, sio kama wasanii wengine wanavyokuaga. Kwa mimi napenda sana Team Striker.
Wengine wakoje wana hekima kivipi sasa?
Kuna wengine tu wasanii hawajielewagi, yani unajikuta mtu anaongea short sana, sijui kuongea short sana ndo kujua labda ndo usanii au ndo ustar, no. Ila mimi kundi yangu akili zao wanazielewa wenyewe. Yaani akili zetu sisi tunazielewa wenyewe, tunafanya kile kitu ambacho tunataka sisi. Yaani sasa tufanye kitu kwa sababu watu wanataka. Au kwa mimi kwa upande wangu siwezi kufanya kitu kwa sababu fulani amesema, nani amesema. Mimi nikiamua kufanya jambo langu nafanya.
Unaamua tu.
Siangalii maneno ya watu wala nini.
Okay. Umesema kwamba yeye kwani ndo najielewa. Okay, vipi? Nyagomeni naye unamchukuaje? Ndio maana yeye ndo anakuga nayo maneno kusema ya kujibu in short, in short. Sijui unaweza kumwambia nini?
Mimi sina jambo lolote la kumwambia kwa sababu kama mimi nimeongea kauli hiyo, ina maana Tanyago akijisikia kufanya kitu chake hawezi kumwangalia mtu usoni. Anafanya tu, anajitoa ufahamu. Kwa hiyo mimi nikiamua kufanya kitu changu nafanya tu, najitoa zangu ufahamu fresh. Siangalie hili wala lile.
Okay, kati ya Vibration na Kirui, nani mkali? Kundi gani ambao unaikubali wewe kama Huba?
Mimi wote nawakubali tu, wanafanya vizuri fresh.
Yaani ngoma gani ambazo unasema ah, bora niwe nasikiliza fulani bana kuliko fulani?
Hamna, mimi wote naweza nikawasikia, sasa nisiwasikie kwa nini? Mimi wote nawasikia, nafuatilia kazi zao kama kawaida. Basi.
Kama kawaida. Ila kwa hiyo wote umewapa, hujawapa kura.
Sijawapa kura wote. Yaani mimi siwezi kumpa kura mtu yoyote yule.
Niangalie ni msanii.
Siwezi.
Okay, nyimbo gani ambayo ushawahi kutoa kabisa, tuseme tangu anze mziki, sanaa yako ya mziki, nyimbo gani ambayo unasema kabisa hii ndio nyimbo kali kuliko zote kwenye nyimbo zangu?
Mimi kwa sasa hivi sina simu ko, ila nyimbo ambayo ni ndo inachukua kiasi kikubwa sana Team Striker ni Single Mother. Tushatoa nyimbo nyingi, lakini Single Mother kwenye nyimbo zetu zote hamna nyimbo ambayo ishakuja kuzima subscribe za Single Mother. Kwa hiyo Single Mother mimi naamini ni kazi kubwa na mpaka sasa hivi inatembea.
Kuliko ile ambayo ulitoaga ndo nyimbo gani vile? Kuna nyimbo tunasema tumesahau, tuachane na hayo. Vipi, kwa nini ulikuwa umeacha kipindi kile kuonyesha sura yako, kupatia Edwin nenda kwa na kuimbia? Sema tumerudi nyuma kidogo, lakini tupatie mwangaza bana.
Na mimi kipindi kile nilikuwa bado sijaanza kufanya sana. Alafu kipindi kile mimi ndo nimeingia kwenye game ya muziki wa hapa. Lakini kuna vile tu wale waliniomba sauti. Mimi nilikuwa nipo studio naweka sauti ya Nibebe. Wakaniomba sauti ya niwawekee sauti. Kwa wale pale niliwasaidia, lakini sema walituwai wakaposti nyimbo yao kabla yetu. Lakini wimbo wangu wa kwanza mimi kuingia studio ni Nibebe, na ndio ungepostiwaga kabla ya nyimbo zote. Hey.
Ulihisi nini mpaka iwe hivyo?
Hamna, yani ile ndio nyimbo wangu wa kwanza tu mimi kufanya. Kwa hata kama walitoa vile, mimi naamini nyimbo ya kwanza mimi kuingia studio ni Nibebe. Ndio ilinitoa mimi, ndio ilinifanya mimi nijulikane huyu ndio mwenye sauti yake.
Okay, hivi Huba ni jina lako kamili au?
Mimi Huba ni jina langu kamili, yani sio jina la kujipanga. Jina langu kamili la kuzaliwa kabisa.
Okay, changamoto gani ambayo unapitia wewe kama msanii wa kike na una mtoto pale nyumbani kama single mother?
Changamoto ninayopitia mimi kama msanii ni kama vile kwenye mahusiano, unakuta nipo kwenye mahusiano afu mtu wangu hataki niwe nafanya kazi ya muziki. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo inakuwa inanikosti kiasi kikubwa sana kwenye sanaa yangu.
Mtoto vila wakuaga wanakusumbua kulea mtoto mwenyewe.
Hamna, mimi mtoto wangu waga asumbui kama vile mnavyomuona pale. Mimi mtoto wangu ni mtoto ambaye unaweza ukakaa naye wewe, yaani ukamchukua ukaenda naye. Yaani kwanza ni mtoto ambaye anijaligi muda wote. Kwa hiyo sometimes kuna muda naweza nikatoka, nikasafiri, nikaenda kufanya kazi nini fresh, nikafuatilia mambo yangu nikarudi.
Hivi hujawahi kukutana na mwanaume uko naye kwenye mahusiano akakwambia wewe una mtoto sijui nini na nini, akakukejeli sana? Hujawahi kukutana na mtu kama huyo?
Mimi kwenye mahusiano yote ambayo nishawahi kuaga, siwahi kukutana na mwanaume kama huo.
Analiziaga tu wewe kuwa na mtoto.
Sasa unampendaje mtu umemkuta na mtoto? Sio upendo wa kweli. Kwa sababu umempenda mtu na umemkuta na mtoto, kwa hiyo huwezi kumpenda mtu ushindwe kumpenda na mtoto wake.
Unamwambiaje wale ambao hawajazaa, kwa mfano kama vile kina Dogo Zuu, na anasema kwamba anatoka na Nyagomeni?
Mi cha kumwambia tu akijisikia kuzaa azae kwa muda wake, kwa sababu kuzaa sio kurupuka. Kwa muda wake hata kujisikia hapa mimi Dogo Zuu ndo naweza sasa kuzaa nikaanza kulea watoto, azae. Lakini kama bado anahisi muda wa kuzaa hujafika, basi aishi kwanza hayo maisha ambayo anaona kwake yeye ndo hapo sahihi.
Sasa inakuwaje mtu ajiite mke afu asizae?
Ndo kashajiita sasa mke na ndo hajazaa sasa. Kwa hao ni mambo yao, wanajuana yeye na mtu wake.
Okay, basi neno moja kwa mashabiki zako.
Mimi nasema nawapenda sana. Wazidi kutufuatilia kwa sababu nguvu ya msanii ni shabiki. Msanii hawezi kupata nguvu ya kufanya kitu bila shabiki kumsupport kwa kiasi kikubwa. Kwa wazidi tu kutufuatilia kama hivyo, nawapenda sana.
Hapo nimesahau, nimekumbuka. Hivi unajua kama kuna binti fulani anaitwa Gape, si unamsikia?
Namsikiaga.
Yeye yule dada amechora tattoo hapa ambayo ni ya Gatuso. Huyo dada hivi unamchukuliaje wewe kama mwanamke mwenzake?
Mimi siwezi kumchukulia tofauti, labda na sababu zake za kuchora tattoo ya Gatuso, ila mimi kwa maisha ninaishi naweza nikachora tattoo za aina yote ile, lakini sio kuandika jina la mwanaume ambaye hata kama nipo naye kwenye mahusiano najua sijui kwamba yeye ndo future yangu au yeye ndo nitakaa naye kabisa tukaoana tukaishi pauzeni. Kwa hiyo mimi naweza kachora tattoo ya ua, kachora tattoo ya mziki nini vitu kama hivyo, lakini sio tattoo ya jina la mwanaume ambaye najua muda wote tunaweza tukakorofishana tukaachana.
Alafu kwao hivi unajua kama hafiki tena halali kwao. Ni mtoto wa kike ana watoto hawa watatu lakini halali kwao. Hafiki, yaani ahudumii watoto, ametelekeza, sijui kama analala wapi, sijui kama anashinda. Sijui mwanamke unaweza wewe kama wewe unaweza ukikutana naye unaweza kumshauri nini?
Mimi nikikutana naye sasa nikamshauri kwamba starehe waga ipo na starehe haishagi siku zote. Kwa sababu wale watoto wanawatelekeza leo, kesho wanaweza kuja kumsaidia ya kwenye maisha mengine. Kwa hiyo mimi siwezi kutelekeza mtoto wangu. Mtoto wangu siwezi kumtelekeza. Starehe naipenda sana, lakini siwezi kumtelekeza mtoto Kisa starehe no. Kwa mimi nikamshauria tu afanye starehe, lakini ajue kwamba ana watoto na watunze vizuri tu, kwa sababu wale pale ni faida yake.
Na kwa washashauriwa sana tu. Yaani kwa sijui nikwambie, yani kwa washashauriwa kaka kina pale hana ndugu, ana brother yake tu, sijui mama yake naye kama anafanya biashara vyake tu, anazunguka zunguka. Kama hivyo anarudi usiku, akirudi usiku mara sijui sigara, sijui vinywaji. Mwanamke kama ambaye anatumia sigara nini, unaweza kumwambia nini?
Ni maisha yake, ndo maisha ambayo amejichagulia yeye. Kwa hiyo mimi sina cha kumshauri hapo endapo yeye ameamua kuishi hivyo.
Wewe unatumia?
Hamna, mimi natumia tu kinywaji cha kawaida fresh.
Sio sigara, sijui shisha, sijui nini. Kama wanawake kama na hao ambao wanatumia unawaambiaje? Unaweza kuwashauri nini?
Mimi sina cha kuwashauri kwa sababu kila mtu na vile anavyotaka yeye kuishi. Kwa hiyo mimi Huba nikisema leo niamue mimi nataka niishi hivi nitaishi. Sitoangalia watu, ndo kama hivyo nilivyokuambia. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu anajitoa ufahamu. Ukitaka kufanya kitu chako huwezi kumwangalia mtu usoni. Yaani unafanya kama unaona unamwangalia juu ya kichwa hivi. Kwa hiyo kama ndo maisha aliamua kuishi fresh.
Okay. Basi mimi nataka nikuombe kitu, sijui kama mtakubali. Mimi kama kawaida yangu nikiongea na msanii nikimaliza kufanya interview napendaga basi angalau afanye kiurudisho, aimbe. Yeah.
Sasa mimi sauti yangu haiko poa, tutafanya hata siku nyingine.
Sasa mimi nitakubadilisha lini? Wale wasanii nyinyi kupatikana inakuwa ni ngumu sana.
Hamna, mimi sauti yangu haiko poa. Unasikia kabisa hadi naongea sauti inakera nini.
Sasa ila si msanii sehemu yote ukifika ukiambiwa onyesha show kipaji chako unaonyesha.
Naweza kuimba lakini sasa kama sauti inakera huwezi kulazimisha koo. Hakati pumzi ndo inasababisha tukafanya vizuri.
Leo watu wengi wanakuwa wanatamani sana kusikia sauti yako live.
Mimi naimbaga live sana. Yaani kuimba live naimbaga sana.
Sio ambao wanafika kwenye show, sio kila mtu ambaye anafika kwenye show, lakini
Hamna, hata kwenye media waga naimba. Sema tu leo siko poa sana.
ila JPS hajawahi kusikia kabisa.
Basi utanisikia hata kwa siku nyingine kwa sababu leo siko poa sana kivile.
Okay, hamna shida, hamna shida. Basi neno moja kwa TV yetu pendwa hapa nyumbani.
Ya, naweza nikamwambia mashabiki wa JPS TV Online waendelee kuwafuatilia vipindi vyenu, waendelee kuwasupport pia. Kama hivyo, yani nawapenda sana mashabiki wa JPS TV Online.
Okay, asante. Wewe, hii ni JPS TV Online kwa tukupashe. Mimi ndo nanitaga mama au sio Peace la kijiji JP Shakira. Huu ndo mwisho wetu wa kipindi hiki. Asante sana kwa kufuatilia kipindi hiki mpaka mwisho.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.